Masika Wetangula, I want to watch you. I want to watch you. Ruto amesema kwamba parliament iko corrupt. I want to watch you, Moses Masika Wetangula. The only thing unaweza fanya ni to resign.
Resign.
Masika Wetangula, resign. Juu sisi tukisema Ford Kenya ni likubiri, wewe uamini. Likubiri kwa wale wa Kenya waelewi, ni nyumba yenye umekufishamo bibi ama bwana amekufia kwa hiyo nyumba. Huwezi leta bwana kwa hiyo nyumba na huwezi leta bibi kwa hiyo nyumba.
Ni mochari.
Hiyo ni kama mochari. Sasa Ford Kenya ya William ya Wetangula ni kama mochari.
Ni mochari.
Sasa tafadhali Wetangula, na niliwaambia Wetangula, unajua ni mjinga. Anakaanga pale parliament akiangalia MP wote anaona ni chama ya Ford Kenya.
Naona ni mang'ombe.
Sasa yeye Moses Wetangula, Moses Masika Wetangula, tafadhali Ruto alikupea 30%. Ulikula umenona. Sasa hivi umekuwa kijana ya Ruto, agent wa UDA. Tafadhali Masika Wetangula, resign. Kama kweli mna parliament iko corrupt na Ruto amethibitisha. Mlipewa 30,000 kama nyinyi MP muimpeach Gachagua.
30 million.
Na wewe Amason Kingi, wewe si hata si Kingi. Wewe ni Safara. Wewe Amason Safara, tafadhali wewe pia wewe resign. Juu Ruto amesema mlipewa 150 million kukataa kuimpeach governor.
Kikingi.
Tafadhali, tafadhali, au ma MP au ma speaker, kama hamuta resign, sisi tutakujia hapo parliament. Mu resign. Na William Ruto, congratulations kwa kusema Amason Safara Kingi huyo ni mkorofi na Wetangula ndugu yako ni mkorofi, mkiwa na Kimani Kimanogo na huyu mwingine anaitwa Cheruiyot
Na ndugu yake Wetangula ni mwizi.
Na machairman.
nyinyi, na mwingine anaitwa Khalwale.
Chairman ya committee.
Unajua kwetu Khalwale is a sick person, so tulipeleka mgonjwa pale senator anaita in the names of bullfighter.
Good. Halwa.
Kazi yake akiona maseneta anaonanga ni ng'ombe zinapigana.
Ni wagonjwa.
So tafadhali Khalwale na nyinyi resign. Na natembea, nataka nikuambie hivi,